Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu kipigo kweli kweli. Ni nyakati nzuri, tunakwenda kukutana na Nasr Alfan, tunakwenda kuzungumza lugha moja tunayo ni sports. Kubwa zaidi bwana ni mchezo kati ya Yanga dhidi ya Dodoma, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Yako mengi kweli kweli, lakini kiufundi tutakwenda kusikia kutoka kwake Nasir Alfan, yeye anatueleza dakika 90, dakika 90 za aina gani. Ikumbukwe mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya wakatamiwa mkoani Kagera bwana, timu ya Kagera Sugar walikubali Yanga kulazimishwa suruhu ya kufungana katika dakika 90. Je, utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa mwalimu Gamondi? Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Mungu anasaidia.
Sana, alhamdulillah.
Bana, nataka tutazame mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Ni mchezo ambao wana Yanga wanaosubiri kwa hamu. Wengi wanazungumza, je, mwalimu Gamondi atakubali kulazimishwa sare tena ama atapata ushindi? Lakini pia ziko taarifa za watu wanasema mwalimu Gamondi kama vile timu zishaanza kumuelewa jinsi ambavyo anacheza, huwa habadiliki. Kwa upande wako, huu ni mchezo wa aina gani tukitazama vikosi vya timu zote mbili?
Utakuwa mchezo mzuri kwa aina ya makocha wawili ambao wanaenda kukutana leo, Gamondi na Francis Baraza. Nafikiri hakuna coach yoyote hapo ambaye ni muoga wa kushambulia. Hakuna coach ambaye ni muumini wa kupaki basi. Gamondi hata kucheza ile michezo mikubwa bado anafikiria zaidi kushambulia. Ni hivyo hivyo pia kwa coach wa Dodoma Jiji Francis Baraza. Ni kocha ambaye anapenda kushambulia. Saa nyingine quality ya kikosi chake inawezekana ikawa inamwangusha, lakini bado ni kocha ambaye anafundisha mpira mzuri sana. Kwa hiyo naamini chochote ambacho kitatokea leo, lakini mashabiki ambao watashuhudia hii mechi wataburudika kwa aina ya timu zote mbili zitakavyocheza.
Kwa jinsi ukitazama ile pressure ya mchezo ulioisha, mashabiki wa Yanga ni miongoni mwa mashabiki ambao wanaamini wao kila mechi lazima wapate matokeo kulingana na kikosi chao, lakini pia sajili ambazo wamezifanya. Ile kwao kama vile haikuwa nzuri, wanaamini wanakwenda kupata matokeo. Hii pressure ina faida yoyote kwa wanayanga?
Yes, ina faida na ndiyo faida ya timu kubwa. Timu za madaraja ya kati zikipita hata mechi tatu nne hawajapata alama tatu, saa nyingine hali inakuwa shwari, lakini saini ya timu kubwa pindi ambapo mechi moja tu timu haipati matokeo mazuri, tayari kuna pressure ambayo inatengenezeka. Kwa hiyo automatically wachezaji wanakuwa wanaelewa uzito wa club ambayo wanakuwepo, kwa hiyo wanakuwa na ule mzigo wa kurudisha ushindi kwenye klabu yao. Kwa hiyo hata leo wachezaji ukiachana na coach kabisa, watakuwa wanajihisi kwamba wana deni la kuzibakisha alama tatu ndani ya Young Africans.
Kwako nani unampa nafasi kubwa kupata matokeo kwenye mchezo wa leo?
Nafikiri Yanga ana nafasi kubwa sana ya kuondoka na ushindi leo kwa ajili ya quality ambayo alikuwepo nayo, matokeo ya mechi yao iliyopita, lakini na hata timu ambayo anaenda kukutana nayo. Wanaenda kukutana na Dodoma ambayo sio dhaifu sana, lakini siamini kama coach wao anaweza kufanya labda kama walivyofanya Kagera ama kama walivyofanya Coast na Namungo. Siamini kama leo Dodoma watapaki sana basi, na Young Africans wanaonekana wana struggle pindi ambapo wanakutana na timu ambazo zinapaki sana basi, na ndio maana ukiangalia hata mechi na Namungo alishinda, lakini goli la jioni kabisa, na Coast, mechi na Ihefu ile na mechi na Kagera unaweza kuona. Kwa hiyo siamini kama Dodoma wataenda kupaki basi, watajaribu nao kupishana na Young Africans, wanataka na wao wacheze mpira. Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo, unaona kuna nafasi kubwa sana ya Young Africans kuondoka na ushindi.
Ili dakika 90 zitamatike kwa Yanga kupata matokeo, mwalimu Miguel Gamondi nini hafanye kwa kuitazama timu ya Dodoma? Yapi madhaifu yao ili mwalimu Gamondi akifanya hivyo huenda kaondoka na alama zote tatu?
Unajua mimi hata ninavyoizungumzia Dodoma na ninavyomzungumzia Francis Baraza, nazungumza kwa ajili ya experience kwamba namfahamu tayari Baraza. Ameshafanya kazi sana Tanzania hapa. Aliwahi kupita Kagera, aliwahi kupita Biashara pia. Lakini ndani ya Dodoma hii ndio itakuwa mechi yake ya kwanza akiwa na timu ya Dodoma. Kwa hiyo bado hajapata zile mechi nyingi tukamuona. Alafu pia Dodoma wameingiza maingizo mapya ya wachezaji. Nafikiri kuna mchezaji ametoka Kenya, kuna mwingine amechukua kutoka Mtibwa, kijana mdogo sana yupo kwenye eneo la kiungo, lakini wameboresha eneo lao la ulinzi, mbele pia wameboresha. Kwa hiyo kuna sura sura nyingi mpya, kitu ambacho kinaweza kaa hatari kiasi fulani kwa Young Africans kwa ajili Naamini Baraza atakuwa anaijua vizuri Yanga, anajua wanavyocheza. Wachezaji wa Dodoma watakuwa wanaifahamu vizuri Yanga, lakini inawezekana Young Africans wakawa hawana hiyo faida kwa ajili kikosi cha Dodoma kina maingizo mengi mapya, kocha waliokuwa nao ni mpya, kwa hiyo hajajua hata mpira ambao ataenda kucheza atacheza mpira wa namna gani. Mtu anaweza kusema labda mbona mwanzo umesema anacheza mpira mzuri pass, lakini unajua kuna tofauti ya identity na setup. Francis ni muumini wa kucheza mpira mzuri, lakini hatuwezi kujua ndani ya Dodoma kaja na setup ya namna gani, kwamba labda nyuma anabaki hivi na hivi. Kwa hiyo kuna viulizo vingi sana kwa Young Africans namna ambavyo wataenda kukabiliana na Dodoma, lakini bahati nzuri Dodoma wao watakuwa na hiyo advantage kwamba wanawajua Young Africans moja kwa moja wanapocheza.
Ndio. Tumtazame kidogo mchezaji mpya wa Yanga, Joseph Guede ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanasubiriwa kwa hamu, lakini mwalimu Gamondi alimwamini takriban dakika 33 kuonyesha uwezo wake. Viko vichwa kama viwili ambavyo alivipiga kuelekea katika lango la timu ya wapinzani. Tutazame sasa mikimbio yake na vile vitu ambavyo uko navyo. Kwako Nasri, ni muumini sana wa kutazama mchezaji na kumuelewa jinsi ambavyo anafanya. Kwa huyu mchezaji, japokuwa ni muda mchache ambao ameaminiwa, tunaweza tukazungumza chochote?
Mi nataka kumuona zaidi jinsi ambavyo amefanya kwenye mechi dhidi ya Kagera. Amefanya vitu vya ziada, tunasema kama mshambuliaji. Mshambuliaji saa nyingine kama upo kwenye timu ambayo haikutengezei nafasi, kama unafanya movement alafu mipira haiji, kwa hiyo automatically unaangalia namna gani ambavyo unaweza ukaji engage na matokeo mengine ya kimpira, na ndicho ambacho alikifanya Guede kwenye mechi dhidi ya Kagera. Aliona akisimama kwenye chance mipira haiji, akifanya movement mipira haiji, kwa hiyo nini ambacho anatakiwa kufanya basi ni kuangalia yeye namna gani pia anaweza akawa miongoni mwa labda watengeneza nafasi ama ajiengage kwenye matokeo mengine, na ndio maana tukaona kidogo akaanza, kuna ile unasema kuna nafasi ambayo alimtengenezea Shehan, kuna maeneo mengine ulikuwa unamuona anajaribu kutoka kwenye ile eneo asili ambayo anatakiwa kuwepo, anakuja kwenye maeneo mengine kwa ajili mipira haikuwa haiendi kwake. Kwa hiyo tunahitaji time zaidi ya kumwangalia kwenye michezo ambayo atatengenezewa nafasi, nini ambacho anaweza akaifanya. Kwa hiyo kwenye mechi ile ya Kagera haitoshi kuweza kumzungumzia sana.
Kwa kumalizia, labda ni vitu gani ambavyo vitakuwa vya kuvutia sana kuelekea kwenye huu mchezo baada ya Yanga kupata sare dhidi ya Kagera Sugar wana Super Nkulukumbi?
Nafikiri mpira tu ambao utachezwa. Mimi na asilimia kubwa sana kwamba timu zote zitacheza mpira mzuri kwa ajili ya makocha ambao wanapatikana hizo timu, lakini baadhi ya wachezaji ambao wanapatikana hizi timu, Dodoma sio timu kubwa, lakini wanao baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakafanya kitu watu wakaburudika, wana experience kama ya Mtenje Albano katikati ya uwanja, nyuma kule wale kina Kibacha wamecheza mpira muda mwingi sana. Wanaye Emmanuel Martin akicheza kama fullback pia akienda mbele ana msaada. Kwa hiyo Dodoma naamini kuna kitu ambacho watakionyesha kwa ajili wana coach mzuri na wana baadhi ya experience kwenye kikosi chao, wana wachezaji wale ambao wenye kucheza jihadi zaidi. Naona Anwar Jabir amerejea kwenye kikosi chao, bwa mdogo huyu ambaye wamemlea wenyewe katikati hapa alienda Kagera, lakini sasa amerudi kwenye kikosi cha Dodoma. Kwa hiyo naamini itakuwa tu mechi nzuri ambayo mashabiki ambao watakaoangalia mchezo huu wataburudika.
Ndio. Bana, ni Nasri Khalfan huyo amemaliza hivyo. Mengi mazuri kweli kweli kutoka kwako umepata kuyasikia. Ni mchezo ambao utakwenda kutupa burudani sisi watazamaji, lakini ni mchezo wa kimbinu kweli kweli juu ya walimu ambao wote wanapenda kucheza. Wanasema kwamba wacha boli itembee. Mwalimu Mgunda alishawahi kunukuliwa akizungumza hivyo. Kwa hiyo tunaamini mchezo wa Yanga dhidi ya timu kutoka Dodoma, mchezo huo utakuwa ni mzuri kweli kweli. Dodoma Jiji watakwenda kucheza, Yanga pia watakwenda kucheza. Dakika 90 zitakuja na majibu, lakini wacha nikwambie, tuendelea kuwa nasi, maana sisi ni Data Sports, no bla bla. Kila wakati tunakupa kile kilichokuwa bora zaidi. Nyuma ya kamera ni Brian James, mtoto mdogo akili mingi, picha ngavu. Nasri Khalfan, umepata kusikia maneno mazuri kweli kweli kutoka kwake. Jina langu mimi naitwa Nicholas John. Kuniita sisi kutakuwa umefanya vizuri. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.